علي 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 أميري ونعم الأمير، علي أميري ونعم الأمير، نصير النبي.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alayka ya waliyal asri adrikna wala tuhlikna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, hususan wafuasi wa Ahlulbaiti salawatullahi wasalamu alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na simulizi ya tukio zima la Ghadiri ambalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimtangaza rasmi Imam Ali alayhi salam kuwa kiongozi baada yake, kiongozi ambaye bila kutanguliwa na kiongozi mwingine yoyote. Ni kwamba baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kurejea katika mji wa Madina baada ya kutoka kwenye ile Hajjatul Wadai, hija ya kuaga, ni kwamba habari za kwamba Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ametawazwa na Bwana Mtume kuwa kiongozi baada yake zilienea katika maeneo mbalimbali, kama tunavyojua, kama tulivyofundishwa katika sehemu zilizopita katika mazungumzo haya, ni kwamba Waislamu wengi takriban 120,000 na zaidi walihudhuria katika tukio lile. Ni kwamba habari zile zilifika katika maeneo ya mijini na vijijini. Habari hizi zilimfikia pia bwana mmoja ambaye ni sahaba ambaye anaitwa Harith bin Nu'man al-Fihri. Huyu bwana zilipomfikia habari hizi, ikabidi afunge safari kuja katika mji wa Madina kuja kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama kweli habari hii ni kweli na kwamba uteuzi huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu bwana hakuridhika baada ya kusikia kwamba Mtume amemtangaza Imam Ali kuwa ni khalifa au kiongozi baada yake. Kwa hiyo alipofika katika mji wa Madina alikwenda moja kwa moja kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, na akaanza kuzungumza katika lugha inayoonyesha jeuri, lugha ya kumdharau Mtume sallallahu alayhi wa sallama, pale alipomuita kwa jina lake ya Muhammad: ewe Muhammad, wewe umetuamrisha sisi kuswali, umetuamrisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, umetuamrisha kuhiji, umetuamrisha kutoa zaka, lakini hukutosheka mpaka umeamua kutuwekea sisi ibn ammi yako kuwa kiongozi wetu sisi. Je, jambo hili la kumteua wewe huyu Ali limetoka kwako au limetoka kwa Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama tunavyofahamu kwamba Qur'ani imemsifia, Mwenyezi Mungu amemsifia kwamba wa innaka la ala khuluqin azim, hakika wewe Mtume una tabia njema kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakughadhibika, hakuwa na hasira, bali alichojibu, alimjibu bwana yule Harith bin Nu'man al-Fihri kwamba wallahi, jambo hili si la kwangu, jambo hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ikiwa jambo hili linatoka kwako sawa, kama jambo hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atushushie adhabu yenye kuumiza na iweze kutumaliza kabisa na kututesa na kutumaliza kabisa. Yule bwana alimpa mgongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa anaelekea kwenye kipando chake cha ngamia ambacho alikuwa amekiweka pembeni. Lakini yule bwana kabla ya kumfikia ngamia wake, kabla ya kufikia kipando chake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha mawe kutoka mawinguni ambayo yalimpiga kichwani bwana huyu kwenye utosi wake na kutokea nyuma ya mwili wake. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha vipande vya aya vinavyopatikana katika sura ya 70, Suratul Ma'arij, ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij. Ameuliza mwenye kuuliza au ameomba mwenye kuomba kwamba adhabu kali imshukie au adhabu kali itokee kwake. Mwenyezi Mungu akasema lilkafirina laisa lahu dafi, kwa makafiri wenye kupinga wilaya ya Amirul Mu'minina, basi adhabu hiyo haina kizuizi.
Adhabu hiyo inatoka minallahi dhil maarij, inatoka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye mbingu za daraja. Kwa hiyo huyu bwana aliangamizwa kwa sababu tu ya kupinga uongozi au kupinga khilafa ya Amiru Muminina alayhi salam, ambayo ni kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtangaza Imam Ali bin Abi Talib kuwa kiongozi wa Waislamu baada yake, na si kwa sababu eti yeye ni ibn ammi yake. Huyu ni swahaba, ndugu zangu, alitamka maneno kama haya. Kwa hiyo tunapofuatilia mambo kama haya ni lazima tujue kwamba si kwamba maswahaba watu wote walikuwa ni waadilifu na walikuwa wanamheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama linavyoonyesha tukio hili la dharau kabisa ambalo huyu bwana alilionyesha, na Mwenyezi Mungu hakumchelewesha, alimmaliza pale pale. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أبو الحسنين وزوج البتول ووارث